Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio tofauti tofauti. Tunapatikana katika mitandao ya Instagram pamoja na Facebook page yetu kwa jina moja tu la Hatua TV, na kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu basi hujachelewa. Bonyeza maandishi yameandikwa subscribe kisha gusa alama ya kengele kwa ajili ya kujulishwa kila tukio, kila taarifa na kila video inapopanda hewani. Leo nimebahatika kukutana na dada yangu mmoja ambaye ni mrembo sana, lakini kilichonikutanisha leo si urembo wake bali ni uwezo wake, historia yake na kitu anachokifanya. Anaitwa nani? Kwa nini tupo naye leo? Ambatana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho kwenye hii video, lakini pia kama kuna swali nitasahau kumuuliza, utaniachia kwenye ulimwengu wa comment. Nitakapokutana naye kwa mara nyingine litakuwa la kwanza kabisa. Rafiki yangu, mambo vipi?
Safi, mambo.
Yangu safi, kwema.
Kwema.
Hongera, unapendeza, unavutia.
Asante.
Nini siri?
Hamna siri yoyote.
Sure.
Mm.
We.
Yeah.
Okay. Yawezekana kuna rafiki yangu, shabiki yako anayetazama sasa hivi anatamani kufahamu kwa mara ya kwanza namuona huyu dada anaitwa nani?
Naitwa Angel, ni msanii mwigizaji.
Okay.
Yeah.
Angel, msanii mwigizaji.
Mm.
Nilipokuona kwa mara ya kwanza unajua nilijua Chuchwansi bwana.
Chuchwansi? Hapana, mi Angel sio Chuchwansi.
Wewe Angel sio Chuchwansi.
Mm.
Na undugu ndugu ni?
No, hapana, sina undugu wote na Chuchu.
Kweli?
Yeah.
Ila tu ndio hivyo mpo kwenye career moja.
Mm.
Sawa. Natamani tufahamu ni mwigizaji ndio, unafanya kazi ya uigizaji. Tupate historia yako kidogo kwa ufupi sana kama hutojali. Angel ni mwenyeji wa wapi, kazaliwa wapi na imekuwaje yupo Dar es Salaam leo? Na hata kama alibahatika kusoma sio mbaya.
Yeah, Angel kwa upande wangu, wazazi wangu ni mchanganyiko. Baba ni mtu wa Singida na mama ni mtu wa Bariadi. Ila nimekulia Singida tuseme. Ila kote ni nyumbani. Yeah, lakini pia kwenye upande nje na sanaa mi ni daktari. Yeah. Na sanaa nimeanza mwaka 2021. 21, 20, yeah.
Nje ya sanaa wewe ni daktari.
Mm.
Turudi kidogo hapo, tukae hapo. Ndio maana nisema na elimu yako kama hutojali. Ni daktari wa nini?
Asa sana nimebase na masuala ya kama kisukari, pressure, vidonda vya tumbo na matatizo ya uzazi kwa upande wa wanawake.
Okay.
Yeah.
Kwa ni daktari wa magonjwa yasiyoambukiza lakini pia na matatizo ya uzazi kwa wanawake.
Mm.
Ilikuwaje daktari tumemkuta kwenye sanaa? Safari yako ya sanaa imekuwa?
Yeah, ni kitu ambacho nakipenda nje na kazi ya udaktari, lakini ni ndoto yangu kubwa mojawapo ambayo bado naipambania hadi sasa hivi ni kuja kuwa msanii mkubwa, na ni kitu ambacho kipo kwenye damu kwamba napenda sana. Yeah, ndo nikaamua nifanye vyote kwa pamoja.
Okay.
Mm-hmm.
Unatenga vipi muda huku huduma ya wagonjwa inakuhitaji, lakini pia sanaa vile vile tunajua inahitaji muda sana. Kuna ugumu na urahisi kiasi gani kwako?
Kwa upande wangu ugumu inakuwa ni hakuna kwa sababu nimejiajiri mwenyewe, labda kama ningekuwa nimeajiriwa hapo ingeleta changamoto kidogo.
We.
Ya, ila kwa sababu nimejiajiri kwa napata muda mzuri tu wa kutimiza majukumu yangu kwa wakati.
Okay.
Mm-hmm.
Una kliniki yako kabisa?
Mm.
We. Nitakutembelea siku moja tuje tuangalie upande wa pili huo wa afya na tiba. Nadhani watu wengi ni magonjwa ambayo saizi yanatusumbua, yanasumbua jamii kwa ujumla, na tuna mtu ambaye anaweza akatusaidia hapa. Nirejee kwako Angel, safari yako ya sanaa ilikuwaje? Umeanzia wapi kuigiza na ilikuwaje? Na sehemu gani uliona somehow sasa nadhani sanaa inanihitaji zaidi?
Sanaa yangu ilianzia Singida mwaka 2020. Na kumbuka kuna enzi za marehemu Jengua. Kuna kaka mmoja alikuwa anaitwa Uncle Shebi. Alinikuta ofisini, tena sio ofisini, alikuja kipindi hicho nilikuwa nimeajiriwa tu kwenye zahanati moja, alileta mke wake.
Saka naona unafaa kuwa hivi na hivi, kuna kazi tu tunaitafuta lakini wewe unafaa. Nikasema kwa sababu ndo ilikuwa mara ya kwanza, ni kitu nilikuwa nakipenda, ndo akasema nitaweza kweli. Ya, nikawa nimejaribu. Movie yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Binti Mchawi. Unaona? Nilicheza kama mchawi, ndo mimi mwenyewe, na iliniwia ugumu lakini nilijitahidi kwa nafasi yangu. Kwa hiyo nilianzia Singida sanaa yangu. Baada ya hapo sasa ndo nikaona nijaribu kufanya zaidi na zaidi.
Okay. Sawa. Kuanzia Singida sana kwa wamekuita Binti Mchawi. Ilichezwa ni Singida hapo? Okay. Sawa.
Ndio.
Binti Mchawi huyo hapa. What next? Nini kilifuata?
Sijaelewa kilifuata kwa maana kwamba
Kwenye sanaa sasa baada ya hapo.
baada ya hapo niliona ni kitu naweza kufanya. Kwa hiyo nikaendelea kufanya kazi zingine zaidi na zaidi, na baada ya hapo nilijaribu kujiunga na makundi mengine Singida mjini pale. Tukawa tunafanya kazi ya, na mpaka sasa hivi nipo huku. Ni kidogo kutoka safari ya Singida kuja Dar es Salaam.
Okay.
Yeah.
Na hapo ndo patamu. Imekuwaje sasa tupo Dar es Salaam?
Kuja Dar es Salaam nilipata mkataba kwenye kampuni nyingi, kampuni tu ambayo nilikuwa na mambo inahusiana mambo ya kiafya. Kwa hiyo sasa nilivyo nani ikabidi nihame kule Singida nije wapi, nije huku Dar es Salaam. So safari yangu ikaanzia hapa, na kabla safari yangu haijaanzia hapa kuna kazi ambayo tayari ni kazi yangu mwenyewe ambayo tayari nilikuwa nimeiproduce mwenyewe na nilienda kuizindua Singida. Baada ya kutoka kuizindua Singida, wakati narudi kutoka Singida huko nikawa nimekutana na kampuni moja ya Chinga Media.
Okay.
Ya, ndo nikawa nimejiunga kufanya nao kazi. Nadhani kupitia hiyo kazi ilinifanya jina langu likaonekana kidogo, watu wakanifahamu, ndo maana nikawa naitwa kwenye kazi zingine zingine pia.
Okay.
Ya, ndo maana hadi sasa hivi niko hapa pia.
Sawa sawa. Oh, of course Chinga Media nadhani watu ambao wametazama baadhi ya filamu, Wrong House nadhani ni moja kati ya filamu ambayo kidogo ilikuuza sana kama nitakuwa sahihi.
Ndio.
Okay, ilikuwaje muungana na wale jamaa? Na ni of course characters unajua sometimes mwigizaji inabidi uwe na uwezo wa kubadilika wakati wowote. Kulikuwa na ugumu na urahisi kiasi gani, lakini tuanzie na namna ambavyo Chinga Media walikupata.
Chinga Media walinipata kupitia tu mitandao ya kijamii. Waliniita, nikawa nimeenda ofisini kwao pale, wakanifanyia interview, wakaniona naweza, wakaniingiza kwenye kazi yao.
Okay. Mle umecheza kama nani sana, tukumbushe kidogo.
Nimecheza kama Angel, binti fulani hivi mpole. Ya, kama umeangalia Wrong House umeona tu matukio yake jinsi yalivyo. Ya, ni mtu fulani nilikuwa na date na yule kijana anaitwa Benri. Ndo nimecheza kama alikuwa ni mtu wangu. Lakini alikuwa na roho mbaya sana, ni mtu ambaye hivyo yani. Ya, lakini matukio ya mle hivyo hayaishi, babu Kishoka kama unavyoona anavyotumaliza. Ya, nimecheza matukio mengi sana huko. Ya.
Sawa. Katika kila kazi kuna sehemu ambapo mtu anaweza kawa anafurahia sana na sehemu nyingine anasema da, pale nilipita tu lakini palikuwa na ugumu sana. Ni sini zipi ambazo kwako zilikuwa ni rahisi mno na ulizifurahia mno kwenye Wrong House?
Sini ambayo ilikuwa ni rahisi kabisa kwenye Wrong House kwa upande wangu. Kwenye ile jumba bwana, sini zote tu zilikuwa ngumu. Ila sini ambayo ilikuwa ni rahisi kidogo kidogo kwa mbali, labda tu tuseme ni sini ambayo hapana, hamna sini rahisi, zote zilikuwa ngumu. Maana zote zilikuwa zinanipa kazi kwa upande wangu, lakini yeah.
Okay. Changamoto kubwa ilikuwa ni wapi? Kipi kilikuwa kinakupa ugumu zaidi?
Unajua ile pale vitu tumecheza, yani muda wote natakiwa muwe na hofu. Hofu, mashaka, hamna furaha mle, yani mwanzo mwisho ni vitisho nini. Sasa kuna kwa upande wa changamoto unakuta mtu unaambiwa ucheze. Kwa mfano kuna sini moja niliambiwa nicheze, yani nasikia baridi kali. Umeona?
Sasa baridi kali, yani kuna joto alafu si baridi utetemeke. Yani ni sini ambayo iliniwia ugumu, alafu tulilani sana, tulitumia muda mkubwa sana kuishuti kwa sababu kwanza nilikuwa yani kila nikijaribu wanaona sifanyi kama vile ambao wanataka iwe. So iliniwia ugumu. Lakini pia kuna ile sini nyingine ambayo nimepotea, maana nilipotea. Sasa katika harakati za kumtafuta yule ambaye nilitumwa kumtafuta, nikajikuta napotea kwenye lile jumba tu. Sasa inatakiwa ucheze na hofu, umepotea afu unaona jumba la kutisha, afu ndo kama hivyo babu kishoka muda wote anakunyonya damu. Lakini sasa na nyinyi ni ya ugumu sana, japo ndo hivyo kwa kudra za Mwenyezi Mungu tulifanya. Ya, kama hivyo.
Okay. Mapokeo yalikuwaje baada ya Wrong House? Naweza nikawa sahihi kwamba ilikuwa ni tobo lako halisi zaidi?
Ya, kwa kweli nashukuru Mungu, siwezi kusema sijui, nashukuru Mungu kupitia Wrong House kidogo angalau na mimi najulikana, hata nikipita sehemu nasema yule dada akacheza Wrong House, yule si ni Angel. Ya, na ndio maana yani nashukuru Mungu kupitia Wrong House imenifanya niwe hapa nilipo.
Okay.
Imenikutanisha na watu mbalimbali ambao nilikuwa siwafahamu, nimenikutanisha nao na ndio maana in short nashukuru.
Sawa. In short, nashukuru Wrong House imenikutanisha na watu mbalimbali. Hongera kwenye hilo. Safari hii uko sehemu nyingine tena, kambi sehemu nyingine, na kinachoendelea ni kazi ya sanaa. Hapa ilikuwaje? Je, umeshakuwa signed hapa au ni kwa sababu ya kazi hii ambayo mnaenda kuifanya?
Hapa tayari nadhani ndo, yani hapa ndo tuseme ndo nimeshafika.
Okay.
Ya, kwa upande, yani in short ni kwamba hapa niko hapa muda wote sasa kupitia kampuni ya kijana mwenzetu Dino. Ya, ndo.
Okay. Sawa. Mpaka sasa kuna filamu kadhaa ambazo series kadhaa ambazo mmeshacheza na inayoendelea ni Penzi la Kipofu if I'm not mistaken, si ndio? Uhusika wako mle upoje?
Uhusika wangu kwenye Penzi la Kipofu nimecheza kama kimdada fulani hivi shakishua. Alafu huyu kipofu atakuja kunipenda, lakini mimi nitampenda kwa maslahi kwa sababu nilikuwa na matatizo ya figo. Kwa hiyo sasa kinachoendelea mle ni vimbwenga tu. Nimecheza dada fulani hivi na roho mbaya sana, japokuwa kwa mwanzo nitaonyesha kumhitaji kwa sababu ya tatizo langu. Yeah.
Kwa huko mbeleni tusubiri huko.
Kitu kizuri kinakuja.
Au ndio?
Yeah.
Sawa, hongera. Mimi binafsi napenda binti dada ambaye anajua ni kitu gani Mwenyezi Mungu ameweka ndani yake na anakitumia ipasavyo. Hakuna jambo lolote ambalo huwa linaenda kirahisi kama tunavyoona. Kuna changamoto tofauti tofauti ambazo huwa tunakumbana nazo, lakini pia haimaanishi tukae chini tuziruhusu ziturejeshe nyuma. Ni changamoto zipi ambazo umeshawahi kukutana nazo kwenye sanaa? Maana tunasikia mengi sana kwa mabinti hasa wazuri lakini pia warembo kama wewe. Changamoto zipi ambazo umezipitia sana kwenye sanaa?
Oh, shit. Kwa upande wangu changamoto kwa kweli labda tu ni ile mtu anakudharau hivi, anaona hujui, huwezi. Yaani ile kukushusha kiwango, kukushusha thamani. Lakini kwenye upande wa nini, nashukuru Mungu kwenye hizo changamoto zingine sijakumbana nazo, labda kama huko mbele ya safari, kwa sababu ndo kwanza safari imeanza, siwezi kujua nitakutana na changamoto gani. Ila tu changamoto zingine mtu anakuwa anakuona kama vile hujui, yani ukifanya, yani kuna namna, yani unaambiwa hujui, yani hata unajua kuna kwenye kucheza lazima makosa yawepo, huwezi kuwa direct kwamba hii ya kwa kuna muda mtu anakuambia wewe hujui si nini hivyo, unakuwa unajisikia vibaya, na usipokuwa makini unaweza ukakata tamaa, sema sasa sijui kwa nini nafanya. Ila kwa sababu unajua nini unafanya, unahitaji nini, ndoto yako nini, inabidi tu focus ufanye. Unavyoambiwa hujui, basi angalia makosa afu uendelee mbele zaidi.
Okay. Nzuri sana hiyo. Mmekuwa mkikumbwa sana na tatizo la rushwa za ngono, hiyo iko wazi na ni kitu ambacho tunakikemea sana. Vipi kwa upande wako? Unaepukana vipi na hizi, na kama ulishaikumbana nazo uliepuka vipi mpaka tuko hapa? Au labda kama ulishakupata, ulishadondoka kwenye huo mtego au la? Tuanzie hapa.
Kwa upande wa rushwa kama hizo kweli zipo, ila sasa ni msimamo wako wewe, utaamua ufanye au, ila kama unajielewa huwezi kufanya, kwa sababu Unaweza ukasema ufanye, atakupa sini mbili, sini tatu kwa sababu kesha kutumia na kuacha. Ya, kwa hiyo sasa ni bora usimamie msimamo wako kwamba usifanye, kwa sababu riziki kama ipo ipo tu, hata kama yani sijui iwaje, riziki kama ipo ipo tu. Cha msingi linda utu wako kwanza, kwa sababu ni mwili alafu kuna malazi pia. Ukijiachia ovyo utauponza.
Okay, kweli umesema rushwa za namna hiyo zipo. Unaweza ukampa mtu akakupa sini mbili tatu alafu ikawa imeondoka. Sasa Angel upo kwenye kundi lipi? Alitoa afu baadaye akapotezewa au alichomoa?
Mimi nilipoteza, sikutoa.
Ulipoteza baada ya kupewa sini mbili tatu, jamaa akamaliza yake akapotea.
Namaanisha kwamba sikutoa kabisa, maana kama ningekuwa mtoaji nisingekuwa hapa.
We.
Ya, ningekuwa hivyo hivyo hivyo, sielewa. Lakini
Okay. Lakini kuomba uliombwa.
kuomba kawaida tu. Ya, huwezi kumzuia mtu asikuombe au asikwambie kitu hicho. Kwa hiyo hiyo ipo, lakini maamuzi yako kichwani mwako sasa kwamba ukubali au ukatae.
Okay. Mara nyingi ambao wanakuwa wanawasumbua ninyi watoto wa kike ni directors au waigizaji wenzenu ambao wanakuwa wanawatongoza mara kwa mara?
Tena tegemea
Ndio tunategemea na Angel sasa.
sana sana madirector na waigizaji pia sawa, lakini sana sana madirector ndo wanakuwa wanasumbua sana.
Okay. Kwa sababu anajua ndo anaiongoza filamu. Sawa. Nimekuuliza hivi makusudi, wewe ulinusurika, umesema hujatoa rushwa ya ngono. Na yawezekana kwa mujibu wa maelezo yako hujatumika sana ama hujatumika kabisa na directors.
Tumika kabisa madirector.
Okay. Hujatumika kabisa na directors. Nataka tumsaidie dada anayemtazama Angel leo hii. Yupo kwenye dimbwi hilo, anatamani kucheza film na ameshapewa scene kabisa, lakini hapo tu atoe, alale na director au alale na mtu ambaye movie hiyo anamiliki ili apewe nafasi. Una kipi cha kumweleza ili angalau achomoke salama pale?
Sasa hapo sasa inategemea na yeye mwenyewe. Unajua sio kwamba wewe sasa unaweza ukasema kwamba labda pengine umempenda kweli mtu, kumbe mwenzako hajakupenda wala nini, ila tu anataka akutumie apite hivi, alafu mwisho wa siku akuache kwenye mataa. Sasa kama we ni mwanamke au kama ni mdada hapo, sasa utapima uzito uko wapi? Kwa sababu huwezi kusema mtu kwamba umwambie usifanye wakati roho yake inamwambia afanye. Kwa maamuzi yake kulingana na kitu ambacho anakihitaji ndio yatamweka sehemu ambayo yeye anaitaka.
Sawa sawa. Maneno mawili matatu. Ulimwambia nini director ambaye alikuhitaji kimapenzi badala ya kazi?
Swali ni moja tu, nimekuja kufanya kazi. Kama kazi hakuna basi.
Okay.
Ya sasa yeye kama ni mtu ambaye anauelewa, ataamua kwamba atanipa kazi au ataacha kunipa kazi.
Okay. Sawa sawa. Shukrani sana Da Angel. Tumalize, kabla tujamaliza, umesema tupo kwenye kampuni mpya kwa sasa. Ni namna gani mnapatikana na kazi zenu ambazo unatamani shabiki yako uliotoka naye kule kwenye Wrong House na maeneo mengine yote ambayo amekusupport akufuata akakusupport kwenye eneo lipi? Ni wapi na mnapatikana vipi na kitu gani kipi ambacho kinakuja saizi kwa ufupi sana?
Sasa hivi tunapatikana kwenye channel ya Dinyo, lakini pia anaweza akaenda huko YouTube akasubscribe. Tupo na kazi mpya ambayo inaenda kwa jina la Penzi la Kipofu, ambayo mpaka sasa hivi bado inatembea huko. So tunaomba mashabiki zetu wazidi kutufuatilia na wazidi kutusapoti pia, kwa sababu ni kazi nzuri sana. Na sio hiyo tu, kuna kazi nyingi ambazo zinakuja ni nzuri sana. Kwa hiyo watembelee kwenye channel yetu, wasubscribe ili wasipitwe na kazi zetu.
Okay. Mwingine anaweza kajiuliza kwamba je, yule Angel niliyezoea kumuona kule, performance aliyoonyesha kule, huku ni bora kiasi gani kwenye kazi hizi mpya kupitia Dinyo?
Huku ni bora zaidi tofauti na kule.
Why?
Ya, kwa sababu ni kazi ambayo napenda kufanya au ni story ambayo napenda kufanya. Kule hivi nilikuwa nacheza niko na hofu, wasiwasi, mashaka nini. Unajua si ni ngumu sana zile, japokuwa sawa msanii apangie sijui ujipangie nini, lakini kuna namna. Kwa mfano kama mimi napenda kucheza story hizi love story nini, na imani nitacheza vizuri zaidi tofauti na kule.
Okay. Sawa. Nataka nikuhamishe kidogo bwana. Filamu inakupa burudani na unaenjoy kuifanya, lakini pia wewe ni daktari.
Tiba bwana ipo katika maeneo tofauti tofauti. Kuna mwingine anaweza kawa na stress sana, lakini tiba yake kubwa ni kumtazama Angel akiigiza, ana relax. Mwingine anaweza akawa ameumizwa na mapenzi vibaya mno, lakini akitulia zake ndani akitazama filamu au akitazama mieleka ana enjoy, ana relax. Kwa upande wa Angel, mbali na film, burudani yake nyingine ni ipi?
Mimi napenda kusikiliza muziki.
Kusikiliza muziki. Kwa nini muziki na si ngoma?
Kwa sababu yani nikiwa hata labda nipo kwenye stress, sipendagi sana kukaa sehemu tulivu. Napendaga nikae sehemu yenye makelele. Kwa kama niko nyumbani nitaweka muziki hadi mwisho, labda kama ni nyimbo za Injili au labda kama ni nyimbo hizi za saa nyingine. Ya, lakini napenda sana muziki, lakini pia napenda pia kutizama filamu.
Okay. Sawa. Tukigusia kwenye muziki hapo, kwa mfano, wasanii wako pendwa zaidi ni wapi? Unlimited, yani sikufungi mipaka. Unaweza ukataja hata 8, lakini nataka hawa wa mwanzo.
Kwa maana maanisha wasanii wa kuigiza au wa kuimba.
Hapana, kwenye muziki si ndo burudani yako ya pili?
Haya, nampenda Alikiba, lakini pia nampenda Nandy. Ya, na Mimi Mars nawapenda sana.
Okay. Kwa nini Alikiba?
Yaani unajua kwenye yani Alikiba mimi napenda nyimbo zake, lakini pia napenda namna ambavyo anajiheshimu. Ni tofauti na yaani ukimwangalia tu wewe mwangalie Alikiba muonekano wake alafu linganisha na wasanii wengine. Sisemi kwamba labda lakini ya ni mkaka fulani ambaye anajielewa na anaelewa nini anafanya.
Okay. Kupitia hiyo tabia yake wengi wanatafsiri kwamba Alikiba ni miongoni mwa wasanii wenye kiburi sana nchini. Lakini wewe unasema hiyo ndo aina ya lifestyle ambayo inakuvutia zaidi kwa Alikiba. Unadhani tunashindwa wapi kumuelewa Alikiba?
Unajua kitu kimoja tunafeli. Mtu ukiwa na msimamo watu watakuona una kiburi, una jeuri. Ya, lakini ana msimamo yake na maisha yake ambayo amejiwekea kwamba akiwa hivi hivi, lakini ukimtizama Alikiba sio mtu ambaye watu ambao wanamtafasiri wao. Ila tu ni misimamo aliyojiwekea, na Alikiba mimi namuonaga ni mtu mmoja pisi sana.
Okay. Ya, na alishawahi kusema yeye mwenyewe kwamba saizi amejifunza kuwa na roho ngumu kwa sababu kuwa mtu peace kumekuja kumletea matatizo sana mara nyingi. Nyimbo zako pendwa kwake, ana nyimbo nyingi sana, miaka 20 kwenye game, najua hatuwezi tukazitaja zote, ila kwa sasa currently wapi amekugusa zaidi Alikiba?
Kwenye ile nyimbo ya utu.
Utu. Da. Una chaka lako somewhere ni?
Lipo. Haliwezi kukosekana, chaka lipo.
Kuna chaka sehemu. We, kwa utu zinalia sana.
Kawaida tu sio sana.
Da. Wapenzi wengi wa utu saizi ni kama wamehamishia mapigo kwenye Hatari na Jay Melody design, kama kuna maex wanasemwa sana mle.
Jay Melody naye yuko vizuri, lakini ya siwezi kumzungumzia sana kwa sababu ndio hivyo.
Okay. Kwa wewe saizi bado upo kwenye utu, hatuna namna yoyote ya kumsema ex bado.
Achana na mambo ya ex.
Au hayupo?
Ex hayupo eh.
Njoo bwana.
Ex hayupo.
Sinaambie. Ise, anyway, siku nyingine tukikutana bwana tutakuja kufahamu hilo chaka, japo siku hizi huwa Kwa nini mastaa wengi huwa muonyeshi machaka yenu?
Sasa unataka tuonyeshe machaka afu watu waibe? Chaka langu la kwangu. Sasa kilijua watu wengine si wataanza kuchunguza kwamba pale nje wanapata nini, kafuata nini, kwa nini yule. Sasa nakuta
Baki na utu na utulivu.
sasa ndo hapo sasa.
Haya, tumalize na Nandy. Kitu gani kinakuvutia zaidi kwa Mama Naya?
Nandy bwana ni kwanza ni dada ambaye ni mpambanaji na ni mdada ambaye anaelewa nini anakifanya. In short, ukiangalia muziki wa Nandy toka anaanza mpaka sasa hivi, kwa kweli kuna mengi najifunza kupitia yeye, japo wengine wanaanza hivyo, lakini Nandy ni mdada ambaye kaanzia chini na changamoto nyingi sana kakutana nazo, lakini hakuwahi kusema kwamba labda I give up. Hapana. Na mpaka sasa hivi unamuona ako na Billnass wake hapo. Yeah. Natamani sana kuishi maisha kama ya Nandy yani.
We.
Jinsi alivyopitia mpaka sasa hivi, ya story zake nini.
Unatamani nawe chaka lako ligeuke Billnass wako baadaye nini?
Yeah.
Eh?
Kama Mungu akipenda hivyo.
Mungu siku zote si anapenda tupendane na tuwe na amani, lakini mwisho wa siku ninyi ndo mnakujaga kukengeuka baadaye.
Inategemea sasa na chaka lenyewe, si unaelewa tena watu wanabadilika, mtu hivyo mbeleni kule kashakuwa hivi alafu anakuona kazi gani. Wakati unaanza naye chini alikuwa ndo hivyo mapenzi moto moto. Kisha toboa sasa ndo anakuona huyu naye kazi gani, kishakutana piskali zingine huko nini zinampa mihela. Angel tena utakumbukwa? Hapana. So inategemea.
Okay. Kwa sasa tupo kwenye level gani ya mapenzi moto moto au?
Mungu wangu, hata sijui. Mimi sijui kwa kweli.
Tuambie. We.
Yeah.
Anyway, Angel, asante kwa muda wako. Mimi nikwambie ukweli, kama lolote litatokea kuanzia sasa ujue kwamba Hatua TV walituambia naweza, na unachokifanya endelea kukifanya, usiache kutibia watu kwa sababu sanaa isikumeze. Lakini kama unaamini hauwezi kufanikiwa bila rushwa ya ngono, basi endelea kuthamini kile alichokupatia Mwenyezi Mungu. Mwisho kabisa, una neno gani kwa shabiki zako, namna gani anaweza kukupata na anakusupport vipi?
Yeah, kwa mashabiki zangu mimi naomba waendelee kufuatilia kazi zetu kupitia hiyo channel ya Dinyo Family, ni Dinyo. Ya, lakini pia kwenye mtandao wa kijamii Instagram napatikana kama Official Zoo, TikTok vile hivyo hivyo. Unaweza kanipata.
Kuna ina Zoo wengi wengi, hebu tu spell kidogo. Ni official Zoo ZW tu peke yake, haina makolokolo mengine.
Ni W.
Okay. Sawa. Anaitwa Angel, jina lake maarufu zaidi kwenye kazi, lakini kama alivyokueleza unaweza kumpata katika mitandao ya kijamii kwa majina aliyokueleza, Official Zoo, Instagram pamoja na TikTok if I'm not mistaken. We have to support our own. Huyu ni wa kwetu kabisa, Tanzania mwenzio, lakini kikubwa zaidi nilichokipenda, anapita nyayo alizopita Bonta. Bonta tuna daktari lakini ni rapa mmoja matata kabisa Tanzania. Huyu pia ni tabibu, lakini tuendelee kumsupport, kumtia moyo na kuhakikisha tunaipeleka mbali zaidi sanaa yetu. Hii ni Hatua TV, iko nawe sambamba popote pale ulipo. Kama kuna swali lolote unahisi hajaulizwa leo Angel, niache kwenye ulimwengu wa comment. Nikikutana naye next time litakuwa la kwanza kabisa. Thanks you for watching. Do not forget to subscribe and follow us on Instagram and Facebook. Ciao.